Mijadala ipo na siku zote unapokuwa upati matokeo mazuri mbele ya mpinzani wako ambaye kwa siku zote mnakuwa mnagombania nafasi ya kwanza, kuna kidogo unakuwa na uzito, lakini mijadala haiwezi kuisha na hakuwezi kuwa na amani kama yule ambaye unakuwa unapambana naye kila siku anakuwa akija anakupa changamoto. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mijadala hiyo ndo ambayo imepelekea sisi kuhakikisha kwamba tunapambana kesho tuweze kupata pointi tatu. Kwa hiyo niseme tu na niwahakikishie maandalizi tumefanya ni mazuri, na gemu ya kesho kwetu sisi ni gemu ambayo niseme ambayo kama inaamua hatima yetu ya msimu huu kwenye ligi.
Asante. Natoa nafasi ya mwisho huku. Yes.
Kwa aina ya timu zetu na kwa aina ya timu kama Simba, kwa mpinzani kama Yanga kutangaza ubingwa mbele yetu na kwa si kitu kizuri, kwa sababu ukizingatia wote ni timu kubwa. Na ndio maana nikasema hicho ndio kitu ambacho kinapelekea sisi kwenda kupambana kwa jasho na damu kesho kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ya alama tatu. Si kwa sababu Yanga tutatangaza ubingwa mbele yetu, hapana, ila kwa sababu na sisi pia tunahitaji kufanya vizuri kuhakikisha kwamba tunaondoka pointi tatu na kuhakikisha kwamba na sisi tunarudi katika mbio zetu za ubingwa na kuhakikisha kwamba tunarudi katika resi zetu ambazo tumezizoea.
Mohamed, huu ni mchezo wenu wa nyumbani na nikupe nafasi ya upendeleo ya kuzungumza na mashabiki wa Simba Sports Club, lakini pia mashabiki wa ligi kuu ya NBC kuelekea mchezo wa kesho.
Kwanza nitoe shukrani kwa mashabiki wetu kwa sababu tumekuwa na season ndefu kwa michezo tofauti tofauti, lakini wamekuwa ni watu wa kutusupport kila siku. Lakini niseme tu support yao kubwa zaidi tunahitaji kesho. Kwa hiyo kama kawaida wajitokeze kwa wingi kesho Benjamin Mkapa. Niseme tu kwamba tumejiandaa vizuri sisi kama wachezaji, na kwa niaba ya wachezaji wameniagiza nifikishe salamu hizi kwamba wajitokeze kwa wingi na tumeandalia kitu kizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kesho tunafanya vizuri.
Asante sana Mohamed, tunawatakia maandalizi mema na